Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdhi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin-nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih jalla jalal wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imma maudhui ya hutuba yetu ya leo itazungumzia al-af inda al-maqdira, itazungumzia kusamehe pale ambapo una uwezo wa kulipiza kisasi. Uislamu wetu mtukufu, sheria zake zinaeleza kwamba msamaha ambao itakiwa umsamehe mtu ni ule ambao wewe una uwezo wa kulipiza. Lakini kama unamsamehe mtu tu kwa kumuogopa, huu msamaha bado unasali. Mtu anayesamehewa ni yule ambaye una uwezo wa kumfanyia action kama kile kitendo alichokufanyia, ukamwambia inna fi'la raddu fi'l, kila action ndugu yangu itareact kama ulivyonifanyia. Na hasatan itakiwa watu waishi kusameheana, japo kuna baadhi ya makosa katika dini hayafai kusamehewa, ni yale makosa ambayo Pengine yatakaposamehewa yanaweza yakaidhalilisha dini. Waman yartadida an dinihi, mfano mtu akirtad akatoka katika dini yake hiyo, ulama wanasema apewe siku tatu. Kama hajatubia upuuzi wake huo, basi sharia fi islamina al-azim yaweza ikachukua mkondo wake. Hivi sasa tuko mwisho mwisho, ni muwaddaa wa mwezi wa Shaaban, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado ayami maadudat, kuna masiku machache, na watu wote tumeitakidi mwezi huu ni mwezi wa haki, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa ghufran, na kila mmoja anatarajia kuingia katika shahar Ramadhan kwa sababu afutiwe madhambi yake ya mwaka mzima. Na hata Mtume alishawahi kubainisha ar-Ramadhana ila ar-Ramadhan kafaratun lima bainahuma inijtunibatil kabair. Ile Ramadhani iliyopita na mpaka Ramadhani hii ni kifutio cha madhambi endapo mtu alijiepusha na madhambi makubwa. Lakini pia akasema raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima man jaahu Ramadhan wa lam yughfar la, amepata unyonge, amepata hasara yule ambaye atapata kuudiriki mwezi wa Ramadhani kwa ukamilifu wake, kama ni siku 29 ama 30, alafu Ramadhani ikaondoka, halafu kwa zile ofa asisamehewe yale madhambi yake, kwa sababu mlango wa toba haukufungwa. Lakini kwa ofa za Ramadhani, kama ndani ya Ramadhani hukusamehewa madhambi, labda utuambie mwezi gani labda unaweza ukasamehewa yale madhambi yako. Ramadhani, walaqad summiya Ramadhan bimardha dhunub, imeitwa Ramadhani kwa kuchoma na kuunguza yale madhambi yetu tuliyoyatenda. Na Mtume akasema Rajab ni mwezi wake Allah, Shaaban ni mwezi wangu mimi, imma Ramadhan shahru ummati, hii Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Nyumati zilizopita hazikupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana tunachotarajia kuingia katika mwezi wa Ramadhani, tulokuwa ndani ya msikiti na nje ya msikitini, tunatarajia afu, tunatarajia maghfira, tunatarajia kuwa wasafi, mpaka mtu asema da, mwezi wa toba umekuja, alhamdulillah, nitakuwa nimefuta madhambi yangu. Hiki ndio tunachotarajia kusamehewa. Unaonaje sasa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal akuweke ngumu asikusamehe? Sasa leo hatuzungumzi msamaha wa Mwenyezi Mungu, bali nataka mniazime masikio, tuzungumziane sisi wenyewe namna ya kusameheana. Najua tumekoseana sana. Hata wakati ilipoingia Shaaban, nisfi Shaaban, Mtume alizungumzia fadhila zake, akasema kila inapofika nisfi Shaaban, nusu ya Shaaban, mara nyingi Mwenyezi Mungu anawasamehe watu wote madhambi isipokuwa watu wawili, mushrikum billah wa mushahin li ahlihi au li akhihi. Isipokuwa watu wawili hawasamehewi, mushrikum billah, alomshirikisha Mwenyezi Mungu hana msamaha, wa mushahinun, na mwenye shahana na mwenye chuki na ndugu yake na mwenzake. Unajua brother, kuna watu wanajua wewe huna haki, hukupaswa kuishi nyumba nzuri kama hiyo unaoishi, hukupaswa kupata kazi nzuri kama hiyo, hukupaswa kuongezwa cheo na mshahara kama huo, wala hukupaswa wewe kuendesha gari zuri kama hili. Yaani kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo. Utazaliwa maskini, utakuwa maskini na utafilia maskini, wewe hohe hahe. Huwa hawaamini. Kuna watu hawaamini heshima unaoipata, kuna watu hawaamini amani uliokuwa nayo, na kuna watu huwa hawakubali mke ambaye ni mzuri uliokuwa naye. Hawa huwa hawakubali watu kama hawa, na ndani yake watakuchukia, watakuwekea chuki iliyokuwa kubwa sana, watakukwaza, watakuudhi, Watakukera na ushakerwa sana sana, umekerwa vya kupitiliza. Naam, kuna baadhi ya watu sifa yao ni kuudhi watu. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa na washauri wake kahulan kana au shubana, wawe wazee au vijana, lakini mawaziri wake. Mmoja kaka yake ni waziri, anafanya kazi huko kwa Amir al-Mu'minin, president wa Waislamu. Akaambia, ya akhi, indaka wajhan min hadha al-amir, wewe unafanya kazi huko na mimi nina mambo yangu, nataka uniunganishe na mkubwa huyo Umar, wajhan biwajhi, face to face, niongee naye mwenyewe, sitaki kukutuma wewe kunichukua kunipeleka ikulu kwa Umar, inawezekana, niombee ndugu yangu. Ile bwana akampigia pande, ambia Amir al-Mu'minin, na mjomba wangu atamani ya kuone, nahisi ni katika wapenzi wako, msikilize, fadhal. Akaambia mwambie aje. Akapitia mlango wake. Mbona yule bwana alijuta kumpeleka. Alipofika akamtukana president wa Waislamu. Yule bwana alisema yale maneno yale, fadhila mfadhili mbuzi, ama binadamu ana maudhi, binadamu ana maudhi. Hata Allah asema innal insana lirabbihi lakanud, binadamu kwa Mola wake ni mkorofi sana, ni mpumbavu sana, ni mshenzi sana, ni mkorofi, ni mkaidi, hana shukurani binadamu kwa Mola wake, sembuse kwa binadamu mwenziwe. Wako watu kama hawa. Alipofika katika ofisi ya Umar, ambia ya Umar, ittaqillaha fina ya Umar, we mzee muogope sana Mungu kuhusiana na sisi raia. Walaqad kunta umairan alana umaran, yani umairan ni kudogesha kitu kwa jeuri. We ulikuwa kijiumari, huna mbele huna nyuma huna lolote, maskini wa kutupwa. Ulipoingia katika Uislamu sasa hivi umepewa cheo, unajiona umaran, bonge la jeumari, unavimba kichwa. La tahkum fina bil adl, wewe huhukumu kwa uadilifu, kiongozi mbaya sana. Wala tutina biljazl, na maslahi wewe na familia yako tu mnachukua, hatuna tunachokipata sisi raia tunaumia. Lazima nikupe live, wewe muogope Mungu. Umar alikasirika, akashika bakora yake akataka kumtia adabu. Yule ndugu yake ambia, ya Amira almu'minin, inna Allaha yaqul khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin, wallahi inna hadha min aljahilin. Ewe Umar, Mwenyezi Mungu anasema khudhil afu. Unajua maana ya afu? Inna Allaha la'afuwun ghafur. Hii afuwun imefasiriwa mambo mengi. Baadhi ya fasiri afuun, Mwenyezi Mungu anatusamehe yale madhambi tunayofanya mapungufu mapungufu katika ibada, hukuswali vizuri, hukufunga sawasawa, hii ni afu. Lakini ghafur, maghfira, Mwenyezi Mungu anatusamehe yale madhambi ya ulevi, ya uzinzi, alimuradi zote hizi. Na wengine wakasema afuun ni Mwenyezi Mungu anakusamehe ile dhambi, alafu mbinguni anaifuta, haipo kabisa. Lakini maghfira ni ghafurun, anakusamehe yale makosa yako, lakini kule yameandikwa. Kuna hadithi utaishtukia, lakini iko hadithi hii, na kama hujai kuisikia itakushtusha, na kama ushawahi kuisikia utaielewa wanazuoni walifasiri vipi hadithi hii. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu amemuumba Adamu kwa sura zake. Mwenyezi Mungu amemuumba Adamu kwa sura yake mwenyewe. Itakuwaje Mwenyezi Mungu awe na sura ya Adamu? Sio maana yake. Maana yake zile sifa za Mwenyezi Mungu mara nyingine ameziweka kwa Adamu au kwa kiumbe. Na mara nyingi ukisoma katika hizi sifa 99 za Mwenyezi Mungu utakuta mtu anazo na Allah anazo. Binadamu ana sifa ya ghafuru, ya kusamehe, lakini bado kinyongo anacho, na Mwenyezi Mungu ana maghfira, lakini ile dhambi imeandikwa na kinga ashakusamehe. Binadamu mara nyingine kwa ungwana wake ana sifa ya afu, anasamehe na anatolesha kinyongo ndani ya moyo, na Mwenyezi Mungu sifa hizi anazo. Mara nyingine unamkuta binadamu ni rahimu, ana huruma, na Mwenyezi Mungu sana ana sifa ya rahim. Mwenyezi Mungu anaitwa haqqun, alhaqu ya'lu wala yula alayhi. Mwenyezi Mungu anaitwa haq, Na haki ina nguvu kwa sababu katika sifa zake Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ni rahma, ana rehema. Sasa binadamu kuna vitu viwili pacha, kuna haki na kuna rehema. Inatakiwa binadamu wewe uishi zaidi katika rehema bila ya kuwa katika haki zaidi. Maana yake ni nini? Utanifahamu baada ya hini. Kukosewa kupo, na kama tutashindwa kuwa na sifa ya Arrahim, ya Arrahman, ukawa na sifa ya haki bin haki, watu wengi wataumia sana, na hata wewe mwenyewe ungekuwa ushaumia. Mara nyingine unaacha ile haki yako ya msingi, unakuwa rahim. Siku miongoni mwa siku alikuwepo bwana mmoja mujahidun fi sabilillah, muminun billah, msomi wa dini, mcha Mungu, mashaallah, alhamdulillah. Akaoa mke wake mrembo mpenzi, anayempenda mke wake. Na huyu bwana muda mchache baada ya miaka mingi kusoma hakupata kazi, muda mchache akapata kazi. Alipopata kazi huyu bwana, katika ile kazi yake akaanza kuijali familia yake. Wakati anaijali ile family, akanunua vitu vya ndani vya gharama. Bwana, televisheni hii milioni 6, ambia mke wangu, haya maisha ya mimi na watoto wangu na mke wangu. Allah, wewe baba mzuri kabisa. Khairukum khairukum li ahlihi, bwana wana khairun li ahli. Mzuri ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake. Mimi simnunulii hawara mke wangu. Bwana, hebu niambie, ili kabati lote ili ambie thamani yake milioni 10, hii kwa ajili ya nyumbani na mke wangu. Akawekeza amfurahishe mke wake, akaishi naye kwa uadilifu. Ana watoto wawili. Siku miongoni mwa siku akaona aende darsa au aende mfano katika salatul Jumaa. Alipokuja katika sala ya Ijumaa, amekuja na mtoto wake mdogo sana na mtoto wake wa miaka kama 5 au 6, anakuja nao msikitini. Lakini anakaa msikitini kabla hutuba haijaanza. Nyumbani alimuacha mke wake mpenzi katika chumba chake, na chumba chengine alimuacha baba yake kipenzi. Katika nyumba yake hiyo alitenga chumba cha baba yake, ni mtu mzima, na alitenga chumba cha mke wake. Sasa mtoto akawa analia analia analia, akaona huyo anawapa watu disturbance kwenye Ijumaa, watu hawana utulivu, hebu wacha nimrudishe nyumbani nisiharibu ibada za wengine. Kwa hiyo alirudi nyumbani kabla ya wakati wa ibada haukwisha. Alipoingia katika chumba chake, faj'atan akapata surprise kubwa. Akamkuta baba yake mzazi na mke wake wamelala katika kitanda chake mwenyewe, halafu wote wakiwa wametoa nguo. Asema la ilaha illallah. Akamuuliza mke wake anayempenda, jamban ala jambi, kipande cha maisha yake, a anti hii, hivi wewe ni mama fulani? Ndo wewe au? Na hata huyu mtoto mdogo wa miaka 5 akamuuliza baba yake, baba, mama anafanya nini pale na babu halafu wametoa nguo? Hakuweza kustahamili maudhi mazito haya, ikabidi amtume yule mtoto wake ambaye kaniitie jirani fulani. Alipoenda kumuita jirani, akashindwa kustahamili, akatoka akatafuta kamba, akawa anakwenda kujinyonga na kujitoa uhai wake. Jirani akamwambia, utaka kufanya nini wewe? Asema, wallahi shekhe, siwezi kustahamili, ni bora mimi nielekee kwa Rafiqul A'la. Ama wana maudhi binadamu, binadamu ni wazito, ni matukio siwezi kuyasahau katika kichwa changu, angeyafanya na mwingine talaka ipo, na baba yangu mzazi siwezi kumuua baba yangu, nitaishi vipi naye? Haya maudhi ni mazito. Kwa hiyo wacha mimi niondoke, naona usalama wangu mimi nijitenganishe na dunia. Yule bwana akamnasihi, ama huo ni ukafiri. Na mmoja akifanya kosa, wewe usiwe mkosa zaidi. Wala man sabara wa ghafara fa innahu min azmi al-umur, atakayekuwa na subira na msamehevu, watu wote itakiwa wewe wanaazimia maisha hayo. Ishi sehemu ya rehema, rudi, tuliza kichwa chako. Akarudi baada ya masaa kadhaa, Alivyorudi akapata msiba mkubwa zaidi. Hakumkuta tena pale baba yake, alihofu, aliondoka, lakini pia hakumkuta yule mke wake kipenzi. Akakuta yule mke muda ule ule akaita fuso, akakomba kila kitu, akaondoka zake. Hey, jamani, hii haikutosha tu, ananiongezea na maumivu mengine, nyumba yenyewe ya kupanga, kwa hiyo naanza moja. Na bahati mbaya hizi siku za usoni pia aliachishwa kazi. Hivi vitu alivinunua kwa jazba ya hali ya juu sana. Pesa zilizokuwa ndani zote mke wake kaondoka nazo. Sasa mimi naanzaje maisha? Mbona unaniumiza mtoto wa mwenzio kiasi hichi? Ufikiri ingekuwa mimi na wewe ungefanyaje ndugu yangu Muislamu? Huyu bwana basi akamwachia Mwenyezi Mungu. Siku zikawa zinakwenda, siku zinakatika, maisha yanakwenda, ameumizwa sana kihisia. Kuna makosa kama hayo ambayo ni makosa makubwa sana. Basi siku miongoni mwa siku, baada ya miezi kama 7 hivi, yule mke wake akampigia simu, halo baba fulani, vipi hali yako? Nakuomba unisamehe, najua nimekukosea vya kutosha sana, nisamehe. Anapiga simu akiwa anatarajia atasikia maneno ya hovyo, maneno mabaya, nitakuua, nitakufanya nini. Yule bwana akamwambia, sikiliza mama fulani, kuna siku fulani tulishare pamoja kitanda, tulienjoy. Allah anasema wala tansaul fadla bainakum, msisisahau fadhila baina yenu. Zile siku za kuhesabika mimi nazikumbuka na ninashukuru, ila nakuomba relax, mimi nishakusamehe fi dunia wal akhirah. Baba fulani umenisamehe? Ambia wallahi nimekusamehe fi dunia wal akhirah, wala man sabara wa ghafara. Na Allah anasema wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wanasamehe watu na ndio watu wema. Mimi nishakusamehe, naomba relax. Akamwambia sasa kama ushanisamehe basi naomba kurudi tuendelee na familia. Akamwambia ama kwa hilo siwezi, na sitaki hata unione wala huwezi ukajua niko wapi, lakini nakuambia nishakusamehe, fanya mambo yako, na mida leo umenipigia pia nishakuacha, lakini nishakusamehe. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu hutoulizwa lolote kuhusiana na mimi. Watu wa peponi hawana ghil, hawana mafundo. Laqad tasalahana, nishakusamehe bure bure, na sijamwambia mtu wala sijafanya matangazo. Hii ni siri yangu bainaki wa baina Allah, kati yako wewe na mimi na Mwenyezi Mungu, nishakusamehe. Akampigia baba yake mzazi, baba, samahani, siku nyingi sana sikuzungumza na wewe, nilikuwa katika shoko kubwa, lakini tayari nishazungumza na mke wangu ashakuwa mtalaka, na wewe baba yangu nishakusamehe. Baba analia asema, siamini mwanangu, kama umenisamehe fanya mulakati, njoo tukutane. Ambia hapana, hatuwezi kuonana baba, na huwezi ukajua niko wapi, lakini wallahi niko radhi na wewe, nishakusamehe mzee wangu. Hii inaitwa alafu inda almaqdira, msamaha mbele ya kuwa una uwezo na wewe kutaka jambo lako. Yuko mtu mmoja alikuwa akimdai bwana fulani deni kubwa sana, deni la mamilioni alikopa, vile alivyotarajia hakuweza. Kwa hiyo kila siku akawa anatoa habari. Huyu bwana akasema kuna mambo mawili, kuna haki na kuna rehema. Nikiamua kufuatilia haki, huyu bwana nitamfunga, ana nyumba yake itauzwa, familia yake itaharibika, mke wake watasambaratika. Kwa hakika nitakuwa sipati dhambi kwa sababu mimi ninamdai, lakini wacha niache haki yangu, nisimame upande wa pili wa rehema. So wasorehemea watu wasiokuwa na huruma, Mwenyezi Mungu hatomhurumia. Mtume asema arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma atawahurumia yeye Allah. Kisha akasema irhamkum man fis sama man fil ardi yarhamukum man fil ardi, irham man fis samawati man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni watu waliokuwa duniani mtaonewa huruma na watu wa akhira. Mpaka Mtume asema laisa minna man la yarham saghirana, asokuwa na rehma, asowahurumia wadogo kimamlaka, kiumri, si katika Waislamu. Mtume anasema si katika sisi. Akasema huyu bwana kuistiri, mimi wallahi namsamehe, namsamehe bure bure kabisa, mimi namsamehe. Akamsamehe deni kubwa. Ningeenda haki bin haki, angeharibu familia yake, Na nina imani deni langu huyu linamlaza macho. Lakini huyo huyo mtu baada ya kusamehewa, kuna mtu mwingine anamdai kiwango kidogo tu kama 20,000. Akakutana naye mbele, akamkwida, akamtia mtama, akampiga na kanzu alizokuwa nazo, sema wallahi akieleweki alqisasa haku hapa, ndugu yangu, lazima unilipe deni langu. Huendi popote, unanilipa hapa hapa. Nilikuwa nakusubiri utoke katika Ijumaa hapa Shauri Moyo, utanilipa. Muislamu kwa Muislamu. Yule bwana akaambiwa, yule bwana si ushamsamehe wewe? Mbona anapigwa akaja mbio, wewe nishakusamehe. Akaambia anadaiwa tena. Hakumkemea, kumbe ni tabia yako. Akaambia unadaiwa ngapi? Kwa sababu mimi sikutaka wewe uharibikiwe maisha yako, heshima yako. Inshallah na hizo 20,000 nazo nakulipia. Huyu aliishi kwa rehema. Siku miongoni mwa siku, niko na dada yangu pamoja na binti mmoja ambaye anashughulika pamoja na mimi katika kazi zangu. Walinikosea vikubwa. Basi baada ya kunikosea yule binti nilimpa likizo kidogo, nilimwachisha kidogo shughuli, pengine pamoja na yule dada yangu. Nikamwambia sasa wewe umekuja kufanya kazi, lakini unaingilia na mambo ya familia hayakuhusu. Umevuka mpaka. Ngoma unaifuata ndo ile unaoicheza. Sasa hebu pumzika kidogo, alafu nitakuita. Katika mahesabu yangu kichwani nilisema huyu si wa kupumzika, ndo moja kwa moja. Nikafungua Riyadhus Salihin na kaikuta hadithi ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, inasema inamtosha mtu kupata madhambi yule ambaye itakuwa sababu ya mtu kupata riziki yake akamkatishia. Na yule binti aliniandikia maneno katika message ya kawaida, akamwambia ustadhi, wallahi nimelia sana, sikutegemea kama hili nilolifanya lina madhara kiasi hichi, lakini pia hali yangu ni ngumu, ulivyonistopisha tu pressure imenipanda, nimepelekwa hospitali, mimi naumwa. Na wallahi unajua tena nishaolewa, nimeachika, malasafi shadidi, sina mbele sina nyuma, msaada ulikuwa wewe. Lakini usisahau jambo jingine pia, namshukuru Allah kupitia wewe. Mimi nilikuwa hizi hijabu hasa sizijui, leo na nikabu nimejistiri. Kwanza kwa hili na kushukuru sana, hizi siku chache ambazo niliishi na wewe, nashukuru sana ustadhi, hongera, Allah akubariki, sitosahau. Lakini jambo la pili, umesababisha nimejua utu, na mimi najistiri, na mimi nasali mpaka sala za usiku, umeniambukiza kheri. Wallahi mimi nitaendelea kukushukuru, lakini daiman sitokuja kukosea adabu mpaka ninakufa. Lakini hali yangu taabani, ila nashukuru yote yaliyotokea. Mimi nikifikiria lile kosa, huyu kidogo tu anikosanishe na familia yangu, au kama ni aibu ya familia yangu, huyu haki yake ni kumweka mbali. Haki bin haki. Lakini nikasema haki na ndugu yake rehema. Unajua sifa ya wanadamu, Mwenyezi Mungu akhulika linsana dhaifa, binadamu wote ni madhaifu, hakuna mkamilifu. Na Mwenyezi Mungu huwa anatafuta ile madhaifu yako ili kupata kukupandisha daraja, kukupa nguvu kwa madhaifu. Lakini binadamu wenzio walivyo, wanatafuta yale madhaifu yako, yale mapungufu yako yale, ili iwe ndo silaha ya kukuangamiza. Haya ndo maisha ya binadamu. Nikasema huyu lazima niishi naye kwa rehema kubwa, hasa maduati, watu ambao wanalingania dini, watu ambao ni walimu wa dini, huwa mara nyingi watakosewa sana. Yaani ukipita kwenye social media kama hizi utakosewa sana, utakomentiwa sana, utatukanwa sana, utasemwa sana, utaradiwa, utatusiwa, utapingwa mpaka hata na walimu wenzi wako. Lakini kuwa na sifa moja ya afu, sifa ya kuwasamehe watu. Unajua kuna madhara mengi ukiishi na kinyongo. Madhara ya mwanzo kabisa, mtu yeyote ambaye anashindwa kumsamehe mwingine alomkosea, miongoni mwa madhara, kwanza anaudhoofisha mwili wake. Kuna baadhi ya seli au kinga za mwili zinapata athari, na wataalamu wanasema kuto kusamehe linaingilia kesi ya biolojia, pia moyo hupata mashaka. Kuna watu hawana furaha kwa sababu unajiadhibu kwa kosa la mwingine, unashindwa kuenjoy kwa sababu una chuki na hasira.
Alafu pia hata kimaisha huwezi kupiga hatua. Hapa Shauri Moyo mnauza spare, kuna fulani ana mlango wa duka kakukosea, lakini ana uwezo wa kuuza mzigo haraka haraka. Kwa sababu umeshindwa kumsamehe, unashindwa kumpa mzigo kwa mara ya pili tena, unatembea na vifundo. Hata ndani ya nyumba, nyumba hazina furaha. Kuna baadhi ya watu wanasema nikipata gari zuri, nikipata nyumba, nikipata hela nitakuwa na furaha. Wanapata, lakini hana furaha kwa sababu hakumsamehe mke wake, hakumsamehe shemeji yake, hakumsamehe ndugu yake. Kwa hiyo mtu anatembea na maumivu, utakuwa ni mgonjwa. Lakini mtu ambaye ana tabia ya kusamehe muda wote anakuwa ni mwepesi, mkunjufu wa uso. Lakini watu wengi pia wanaugua ulcers chronic, madonda ya tumbo kwenda mbele, ni watu ambao wanatembea na vifundo ndani ya nyoyo zao. Lakini akhera, hasara ya kiakhira zaidi, ukiwa huna culture ya tabia ya kuwasamehe wenzi wako, hata Allah nawe anakuwekea ngumu, hawezi kukusamehe ndugu yangu. Kitu gani kisichosameheka? Sasa leo tunaingia katika Ramadhani, kila mmoja ndoto yake, mwezi wa haki, toba, toba. Wewe unataka usamehewe. Samehe kwanza ndugu zako Waislamu. Mpe mtu mkono, msamehe, ishini kwa kusameheana. Na watu wakisameheana, maisha lazima yatakuwa ya furaha. Msamehe mkeo na mkeo akusamehe. Msiwekeane vifundo vya kuendelea. Kusamehe sio kitu rahisi. Watu tunasoma kwenye magazeti, kwenye madaftari, kwenye vitabu, msamehe mtu 7 mara 70. Vile ilivyoandikwa sio uhalisia wa jambo, kwa sababu kusamehe kuna kibarua kikubwa na mshahara wake ni mkubwa sana. Japo mtu ukimsikia kanisemea mbovu, kanifanyia mbovu, kaniibia kitu fulani, fundi nimekupa gari, tengeneza upate riski, unaniibia. Vile vinavyouma, alafu inda almaqdira. Mtume kapigwa, binti yake kapasuliwa tumbo na mshare Zainab wakati anaenda Madina, kang'olewa meno, shaja wajaha, kapasuliwa uso Mtume na mapanga, kafanyiwa kila ukorofi. Anaingia Maka na jeshi kubwa, anawafuata mahasimu wake, ambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnahisi nitakufanyeni nini kwa ubaya mkubwa mlionitendea watu wabaya nyie? Wakasema tunahisi utatumaliza, tuhurumie Muhammadi. Mtume alisimama na rehema, akawaambia idhhabu wa antum tulaqa, ondokeni hapa, kila mtu akiwa huru. Man dakhala baitan fahuwa aminun, atakayeingia msikiti wa Maka asipigwe. Man dakhala baita Abu Sufyan fahuwa aminun, ataingia kwa Abu Sufyan, jamani muacheni. Askari wangu, msimpige mtu yoyote mpaka akupigeni, na akikupigeni mpigeni kwa kadiri alivyokupigeni, wala ta'tadu, msizidishe kisasi. Alafu inda almaqdira. Hivi ndo aliokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akitusiwa baadaye anasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfanyakazi wangu huyu, siku miongoni mwa siku niliwaambia mpigieni simu arudi dada yule. Nikamwambia hukumu iliyokuwa moyoni ilikuwa moja kwa moja, wewe Hasani kuachishe. Nimefikiria mambo mengi, nikaona niishi na wewe kwa rahma kubwa. Hebu njoo uone huu mstari wa Mtume. Nikafungulia katika Riyadha. Miongoni mwa vitu vilivyosababisha niifanyie tajdidi nafsi yangu hii hadithi ya Mtume, ningepata dhambi wewe kukuachisha, lakini umenikosea sana. Inshallah siku nyingine usirejee, mimi nakusamehe. Ndani ya moyo wangu najiwekea akiba, akikosa kosa jingine kama ili kubwa zaidi, inshallah nitamsamehe, nitasimama sehemu ya rehma. Sasa leo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa huruma, mwezi wa kheri. Hii miezi ina miko yake, haitaki tuingie na hiqdi na mafundo, walbughdha na chuki, walghiba na kung'atana, na vile vile mushahid, magomvi na chuki baina yetu. Hata kama kuna mtu alikukosoa mbele za watu, ndugu yangu msamehe. Na mimi nawasikitikia watu ambao mpaka inaingia Ramadhani wanawashiana moto, kutiana aibu, huna elimu, mwezi hauko hivi. Huu si mwezi wa mambo hayo. Tujiweke sawa nafsi zetu, kila mmoja hapo ulipo katika hutuba ya Ijumaa, hembu inama. Hakuna mtu ambaye umesema huzungumzi naye, hakuna mtu ambaye umekosana naye, hakuna mtu ambaye hamsalimiani, hakuna mtu ambaye akikusalimia huitikii. Ndugu yangu, dhambi yoyote uliyotendewa, msamehe ndugu yako Muislamu. Tena mimi nasema sio Muislamu, hata asokuwa Muislamu kamsamehe. Mwambie ndugu yangu, yashakwisha. Kuna watu wananongwa. Mtu mmoja Alikosana na mwenzie, wakakosana sawa sawa. Akaambia sasa msamehe mwenzio, pataneni, kwa sababu mwenzio anaenda ibada tukufu ya Maka, atakuwa anaenda kumwaga maji kwenye kinu, kutwanga maji kwenye kinu, embu msamehe. Ili wasema wallahi mimi siwezi kumsamehe. Na mimi shekhe sisuluhishiki, mashekhe wengi washanifuata juu ya mjadala huu, mimi na huyu mpaka kwa Mungu mwenyewe. Akaambia shekhe, uwe na huruma, uwe mrehemevu. Wewe una mangapi umeyafanya, Mwenyezi Mungu asipokusamehe vipi wewe? Mbona kila saa usema astaghfirullah, astaghfirullah, msamehe. Akauliza sali, sawa, mnasema ni msamehe kwa sababu anakwenda Maka? Ambia naam. Kipindi cha Maka kitachukua siku ngapi mpaka hija kumalizika? Ambia walayali na ashri, zitakuwa siku 10 Maka. Asema inshallah kuanzia leo mosi na msamehe mpaka siku 10. Zikiisha siku 10 ugomvi wetu pale pale unarudi mwanzo. Kuna watu wana hayo. Inshallah nitamsamehe mtalaka wangu, Ramadhani ikirudi pale pale. Uislamu hauko hivyo. Watu tutoe mafundo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie sisi wenyewe kwa wenyewe tupatane na tusameheane na tulipe ujira wa kusameheana. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.